Ufugaji wa kuku ni moja ya biashara zenye faida kubwa sana, lakini watu wengi kushindwa kufikia malengo ya biashara ya ufugaji wa kuku, na asilimia kubwa imekuwa imechangiwa na mambo mbalimbali, ikiwepo kuna changamoto nyingi sana ambazo zimekuwa zikiathiri na zikawafanya watu wengi kuweza kushindwa kufikia malengo hayo. Na changamoto kama tano ambazo nimeweza kuziainisha, hizo zote zimeweza kuathiri sana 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 miradi mingi ya kuku na kuweza kusababisha watu wengi kushindwa kufikia malengo yao ya kibiashara. Changamoto ya kwanza ikiwa ni magonjwa. Asilimia kubwa ya magonjwa yamekuwa yakiathiri sana. Kuna magonjwa ambayo yanasababishwa na virusi, magonjwa yanayosababishwa na bacteria, magonjwa yanayosababishwa na protozoa, magonjwa yanayosababishwa na fungus. Kwa hiyo hii ni vimelea mbalimbali ambavyo vinasababisha magonjwa, na mtu usipokuwa makini kwa kuweza kuzingatia changamoto hii, basi inaweza ikaua mifugo yako yote. Lakini kuna changamoto ya pili ambayo ni gharama ya chakula kuendelea kupanda kila uchwao. Kumekuwa kuna changamoto kubwa sana katika ongezeko la gharama ya chakula, kwamba kila siku chakula kinapanda. Kwa hiyo ufugaji wa kuku wowote wenye tija unaishia kwenye ishu ya namba. Ili uweze kufuga kibiashara na uweze kufanikiwa kibiashara, ni lazima uwe na namba kubwa ya mifugo. Kwa hiyo kadiri unavyozidi kuwa na namba kubwa ya mifugo, ndivyo changamoto ya chakula inavyozidi kuathiri. Na watu wengi wamejikuta wakitoka nje ya biashara pale wanapoanzisha mradi wa kuku, alafu mwisho wa siku unashindwa kusustain kwa kushindwa kulisha ile mifugo yako. Hii ni changamoto ya pili ambayo pia imekuwa ikiathiri sana. Changamoto ya tatu ni kutozingatia mbegu bora. Hii ni moja ya changamoto pia kubwa sana, kwa maana kwamba unapotakiwa kuanza mradi wako wa kuku ni lazima ubainishe mradi wako unauanzisha kwa sababu gani. Unapokuwa unatambua kwamba mradi wako umelenga nini, umelenga kukupa matokeo gani. Kwa mfano, una mpango wa kuuza mayai, wewe unaenda kufuga dual purpose, wale kuku ambao wanataga wa mayai na nyama, au unaenda kufuga kuku wa kienyeji. Automatically hautapata matokeo yale uliyokusudia, kwa sababu ile breed uliyoitumia sio breed sahihi ya wewe kuweza kukupa matokeo makubwa. Kwa hiyo ili uweze kupata matokeo makubwa ni lazima uanze na mbegu sahihi. Kama umetarget kuuza mayai, basi uanze na mbegu ya layers. Kama umetarget kuuza nyama, basi uanze na broilers. Kama unalenga katika vitu vyote, basi uangalie vile vitu vyote dual purpose. Umelenga mayai na nyama, basi uanze na breed ambayo itakuwa ni bora kwa itakupa mayai pamoja na nyama. Lakini changamoto ya nne ambayo ni kubwa pia ni katika watumishi. Unapokuwa na namba kubwa ya mifugo, tunategemea kwamba utahitaji watu wa kukusaidia. Sasa unapoajiri wale watu, imekuwa ni changamoto kwanza katika kuwapata, lakini pili katika uaminifu wao, na tatu katika ujuzi. Na ujuzi ni kitu ambacho unaweza ukawamenta, lakini swala kubwa ambalo limekuwa likisababisha changamoto ni kutokuwa waaminifu, kutokuzingatia yale maelekezo ambayo unawapa, au kukuibia. Sometimes wanakuwa wanakuibia mazao, wanakuibia kuku au wanakuibia products za kuku. Kwa hiyo hiyo pia imekuwa ni moja ya changamoto ambayo inasababisha watu kutokushindwa kufanikiwa katika miradi ya kuku kibiashara. Lakini changamoto ya mwisho ni masoko. Hii ni moja ya changamoto pia kubwa ambayo imekuwa ikijitokeza kwa asilimia kubwa. Wanaanza miradi, wanazalisha kwa wingi, lakini mwisho wa siku wanakuwa hawajajiandaa katika kupata masoko, na mwisho wa siku miradi yao inashindwa kuendelea kutokana na kwamba wanakosa masoko ya kuweza kuuzia mazao yao ya ufugaji wa kuku. Kwa hiyo hizi ni changamoto tano ambazo wakulima wengi wanakabiliana nalo, na katika video ya leo tutaenda kujifunza namna ambavyo tunaweza tukakabiliana na changamoto hizi ili kuweza kuwa na ufugaji wenye tija, ufugaji ambao utaweza kutuletea faida kubwa kibiashara. Mimi katika mradi wangu huu nilianza na kuku wachache, lakini kutokana na kutokuwa na skills na vitu kama hivyo nilianza kupata hasara, na mwisho wa siku kwenda najifunza kila siku na kuweza kuanza kufuga kibiashara na kuweza kujiletea ile faida ambayo nimekusudia. Kwa sasa na kuku ambao ni pure breed za kienyeji, ni pure kienyeji, sina mchanganyiko wowote. Kuna bachi ambayo inaonekana hapa, hii ni bachi ya kwanza kabisa kuanza kuizalisha mimi mwenyewe hapa.
Ni kuku ambao tayari kwa asilimia kubwa wana miezi 4, wana miezi 3.5. Kwa hiyo hii inategemea, hii itakuja kuwa ni batch ya kuku ambao watataga vizuri na wataenda kuniletea faida kubwa kibiashara. Sasa back kwenye topic ya leo, tumesema siku ya leo tunaenda kujifunza namna ya kukabiliana na hizi changamoto tano ili tuweze kupata faida ya kibiashara katika miradi yetu ya kuku. Sasa njia ya kwanza ya kuweza kukabiliana na changamoto ya magonjwa, tumesema changamoto ya kwanza ni changamoto ya magonjwa. Magonjwa ni vitu ambavyo vinaepukika. Magonjwa ya hatari ni magonjwa yale ya virusi pekee. Magonjwa ya virusi hayatibiki. Yanapokuja kuna ishu kama Newcastle ambao wanaita kideri ama mdondo. Hiyo ni ugonjwa hatari sana, ni ugonjwa ambao unaweza ukasafisha flock yako yote ya kuku. Kuna ugonjwa kama gumboro, kuna ugonjwa kama fowl pox. Hayo magonjwa yote yanasababishwa na virusi. Kwa magonjwa haya yanaweza kuepukwa kwa kutoa chanjo kwa mifugo yako. Hakikisha unatoa chanjo sahihi kwa wakati sahihi. Kuwa na ile vaccination schedule. Utakapokuwa na ratiba ya utoaji wa chanjo, izingatie. Mconsult veterinary doctor katika eneo lako aweze kukupa disease profile, ni magonjwa gani ambayo yako predominant katika eneo hilo, na uhakikishe kuku wako unawachanja kwa usahihi. Kwa hiyo magonjwa mengine ya bakteria, fungus, protozoa, hayo ni magonjwa ambayo ni very simple, yanatibika, they can come now and then, now and then, lakini ni magonjwa ambayo yanatibika. Lakini magonjwa ya virus, make sure you vaccinate your flock. Lakini njia ya pili ya kuweza kucontrol magonjwa, tuna control magonjwa kwa kuwa na proper biosecurity. Kuwa na limit ya watu ambao wanaingia kwenye mifugo yako. Sio kila mtu anaweza akapata access. Kwa mfano kama mimi, unaweza ukaona the all area is fenced, kuku wangu wanazunguka kwa hapa ndani, lakini kuna disinfection line. You must have a disinfection line. Sehemu ambayo ukiingia unakanyaga miguu yako kwa ajili ya kudisinfect, na kama ulikuwa umebeba vijidudu kutoka sehemu nyingine, basi vile vijidudu vitauliwa pale na utaingia. Kwa hiyo tunaweza tukacontrol magonjwa kwa njia mbili. Namba moja ni kwanza kuhakikisha unatoa chanjo sahihi kwa ushauri wa daktari wa mifugo katika eneo hilo. Lakini njia ya pili tunaweza tukacontrol magonjwa katika mifugo yetu kwa kuwa na proper biosecurity. Kwa hiyo hizi njia mbili zinaweza zikatuepusha na masuala ya magonjwa, na mwisho wa siku tutaweza kufuga kibiashara na kutokuwa na ile hofu, kwa sababu asilimia kubwa tumekuwa tuna hofu ya kuweza kupata magonjwa, tukijua kwamba magonjwa yamekuwa yakisababisha vifo kwa mifugo yetu. Changamoto ya pili ni changamoto ya chakula. Sasa namna gani tunaweza tukakabiliana na changamoto ya chakula? Hii tumesema kwamba ni moja ya changamoto kubwa sana ambazo zinajitokeza kwa wafugaji na mwisho wa siku kututoa nje ya biashara, kwa sababu tunahitaji namba kubwa ili tuweze kuwa na uzalishaji wenye tija na tuweze kujitengenezea kipato kikubwa, kwa sababu ukiwa na namba ndogo hautaweza kuwa na uzalishaji wenye tija na hautaweza kupata faida ambayo umeikusudia. Kwa hiyo ili uweze kuwa na uzalishaji wenye tija unahitaji namba kubwa ya flock, na namba kubwa ya flock inahitaji gharama kubwa katika kuihudumia in terms ya chakula. Sasa ni namna gani tunaweza tukakabiliana na changamoto ya chakula? Namba moja ni kuwa na proper planning, kuwa na mpango maalumu wa chakula. Kwanza kujua flock yako itakuwa ina kuku wangapi. Let's say unataka kuanza na kuku 500. Unajua kwa mfano kama ni kuku wa mayai, ili waanze kutaga, waanze kukupa matokeo, tunategemea wale kuku utakaa nao miezi karibia 4.5 mpaka 5, watakula kitu gani? Gharama yao ya kula ni kiasi gani? Kila kuku anakula kiasi gani? Unajua kwa mfano kwa kuku anakula mpaka gramu, kuku mkubwa anakula mpaka gramu 120 per day. Kwa hiyo je, una kuku wakubwa wangapi? Kuanzia wakiwa kifaranga mpaka wamekua, watahitaji chakula kiasi gani? Je, una uwezo wa kuhandle? Unaweza kuhandle kwa muda gani? Kwa hiyo kuwa na proper planning ya chakula, uwe na proper budget kwamba unajua utahitaji kiasi gani na kile kiwango kiweze ujue ni namna gani utakipata kabla hujaanza kuzalisha. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili ambayo tunaweza tukaitumia kuweza kuepukana na gharama za chakula au kuweza kukabili gharama za chakula ili zisiweze kuathiri mradi wako, unatakiwa ujifunze kufanya mixing. Anza kuzalisha chakula chako mwenyewe. Kama una shamba, una eneo kubwa, basi lima mahindi, lima zile michanganyiko mingine ili kuweza kuchanganya chakula chako mwenyewe na mwisho wa siku kuweza kupunguza gharama ya chakula. Njia ya tatu, hizi dual purpose pamoja na the kienyeji ama mimi wa kwangu, kuwa na substitute ya chakula. Ninaposema kuwa na substitute ya chakula, Feed them on leftovers, walishe mabaki. You can feed them on leftovers, kwenye mabaki. You can feed them on azolla, you can feed them on veggies, greens. Unaweza ukawapa greens, mboga mboga, ukawapa mabaki, ukawapa azolla. Kwa hivyo vyote vitaenda kureduce ile feeding cost. Kwa hiyo unafanya planning na ujiandae kabisa, unajua kabisa kwamba mradi wangu mimi utatumia muda gani kwenda kuanza kunipa matokeo, na je kama huo muda je, will I handle kuweza kuendesha mradi huo kwa muda wote huo mpaka nitakapoanza kuzalisha. Kwa hiyo tutakapofanya planning, basi tutaweza kuepukana na swala la chakula, na tutakapofanya substitute ya kuwapa mboga mboga, tukawapa mabaki, tukawapa azolla, hivyo vyote vitaenda kutusaidia kuweza kupunguza gharama ya chakula. Ya tatu ambayo tulienda kujifunza ni ile ya kutokuanza na mbegu sahihi. Tumeona mbegu sahihi ni tuanze na mbegu kulingana na matarajio yetu, the results, the output ambayo tunataka tuione. Tumesema kama tunataka tuone mayai basi tuanze na layers. Kama tunataka tuuze nyama basi tufanye broilers. Kama tunataka tuuze vyote nyama na mayai basi tuanze na hizi dual purpose. Kama tunataka tupate taste ya meat, tupate quality eggs, basi tufuge the kienyeji. Kwa hiyo tufuge kulingana na malengo ya mradi. Lakini changamoto ya nne ambayo tumejifunza ni changamoto ya watumishi au labor. Hii changamoto tunaweza tukakabiliana nayo ni kwa uhalisia, hii ni very broad and technical. This is very broad and technical, which needs a lot of experience katika recruitment. Tunajua kabisa tunapoenda kuajiri watu, kila mtu ana tabia yake, ametoka katika maeneo yake, kila mtu ana discipline yake. Kwa hiyo it's very hard kuweza kupata wale watu sahihi. Kwa hiyo the only technique ambayo tunaweza tukaitumia katika recruiting, katika kuajiri ni just try and error. Try and error, guys. Usiwe tayari kutolerate mtu ambaye haendani na matakwa ya mradi wako, haendani na matakwa yako. Njia nyingine, kwa sababu hapa kuna issue za wizi tumeongelea, kuna issue za nini, kuwa na proper line of securities, kuwa na line of security. Kwa mfano unaweza ukaweka CCTV camera, unaweza ukaweka fencing kama nilivyofanya mimi, si ndio? Unaweza ukawa na dogs au wote vinaweza vikakusaidia katika swala zima la ulinzi. Kwa hiyo issue ya wizi unaweza ukaicontrol katika namna hiyo, kwa sababu kuna wengine unaweza ukaajiri labda wakawa wakakuibia mayai wakafanyaje. Kwa hiyo utawajuaje sasa? Utakapokuwa na zile proper lines of security, ukawa na CCTV camera, ukawa na fencing, ukawa na dogs, hivyo vitu vyote vinaweza vikakusaidia kuweza kumonitor mradi wako from wherever utakapokuwa. Utakapohisi kuna wizi unaendelea katika nani yako, basi you have to deal with that person immediately, kuweza kumfukuza kazi immediately na kuajiri watu wengine mpaka utakapopata wale the good one. Lakini most important, monitor on their behaviors, monitor on their skills, jinsi gani wanavyo behave kwenye mradi wako, jinsi gani wanavyoweza kuinteract na mifugo yako, kwa sababu hiyo ndo inacho matter. Huwezi kupata matokeo makubwa kama kuku hawapati maji kwa wakati, hawapati chakula kwa wakati, huwezi kupata yale matokeo ambayo unakusudia. Kwa hiyo monitor their behaviors guys. Kwa hiyo hiyo ndio njia hizo ambazo tunaweza tukazitumia kuweza kukabiliana na issue ya watumishi, lakini hakuna strict rule kwamba unatakiwa ufanye ABC ili kupata the best people. No, you have to try. While you are trying, kuwa na proper security measures. Once guys, nadhani tumediscuss changamoto nyingi. Sasa tunamalizia changamoto ya mwisho ambayo ni masoko. Hii ni changamoto kubwa sana. Unaweza ukawa na mradi ambao ni mkubwa sana, ukawa umekinga magonjwa, umezalisha product nyingi na nini, kama hauna masoko hautaweza kubaki kwenye biashara. Kwa hiyo the only way ambayo tunaweza tukabaki kwenye biashara ni kuwa na sustainable market, masoko. Pindi tunapozalisha bidhaa yetu, basi tujue tunaitoa vipi. Sasa katika njia ya kutafuta masoko tunatakiwa tuwe na mipango mikakati ya kutafuta masoko, tuwe tuna marketing and sales strategies. Tunaweza tukafungua labda outlets, tukawa tuna outlets mbalimbali, tunaweza tukawa tuna sio tukawa masupplier, tukatafuta middle person ambao tutakuwa tunawapa bidhaa zetu, then wanaenda kupeleka kwenye retailers, tukaweza tukawafikia wale retailers. Lakini kikubwa, we must have online presence. Ni lazima Tuwe tuna presence ya online. Online is where we can sell everything. Ndio sehemu pekee ambayo tunaweza tukafanya biashara yetu ikakua kwa haraka na tukawa tunajihakikishia masoko. Kwa hiyo guys, tuwe tuna mikakati ya kutafuta masoko, marketing strategies zilizo bora. Lakini cha pili, tuwe tuna online presence. Ni lazima mradi wetu uwe unaonekana, una visibility online. Use the social networks like Facebook, the Instagram, the TikTok, the whatever, all you name it, you know all the social networks. Use them on your advantage. Haya ni sehemu kubwa sana ambazo zinaweza zikatupatikishia masoko ya immediate on the rush. Kwa muda wowote utakaohitaji, utakapokuwa na bidhaa, you have the platform tayari, una community, you have the community of customers, unaweza ukawafikia kiurahisi. Lakini kitu cha tatu katika kutafuta masoko, engage on retailers, kuwa na retailers. Nne, kuwa na outlets. Si tukijaribu kuzingatia njia hizi tano, hakika mradi wetu wa kuku wowote ambao tunauanzisha utaweza kutuletea faida kubwa kibiashara, na hakika chochote tutakachokifanya katika mradi hii ya kuku lazima itaenda kukutana, itaenda kutuletea faida kubwa na tutaweza tukajiendesha kibiashara. Kuku ni biashara bwana, kuku ni pesa. Till next episode. Kama huja subscribe, najua umepata value kwenye video hii, najua umeona thamani katika video hii. Tumeweza kujifunza, tumeona changamoto mbalimbali na namna tunavyoweza kukabiliana nazo. Kama huja subscribe kwenye YouTube channel yetu, basi go ahead, nenda ka subscribe kwenye YouTube channel yetu, nenda kabonyeze kile kengele, turn on that bell notification so that you won't miss out any video upload ambayo itaenda kutusaidia kuweza kukuza miradi yetu tunayoifanya katika enormous level, katika level ambazo we can never imagine. Catch you on the next video. Bye bye.